Safari yetu kubwa ni kuja hapa kwenye utalii wa Kimondo, ikiwa ni kama ndolezi. Na hapa ndo jengo kubwa ambapo ni kama reception, yani mapokezi. Lazima uweze kufika hapa, utakuta wataalamu, utakuta wageni ambao wenyeji ambao tutapokea na kuweza kutembeza katika utalii mbalimbali.
Habari.
Safi, habari ya kwako bosi?
Safi kabisa. Kwa majina naitwa Jeremia Jones Nkamba. Naitwa nani?
Naitwa Tito Kibonde.
Oh, Tito Kibonde. Hongera sana.
Asante sana.
Bila shaka naona unaweza kutembelea katika kumbi hizi za utalii wa taifa. Nafikiri ni kitu gani kinaendelea hapa?
Hapa nimekuja kutazama kimondo.
Okay, kimondo.
Ya.
Oh, wengi huenda hawajui kimondo ni nini?
Kwa jinsi tulivyosoma shuleni ni miamba kutoka juu huko imedondoka hapa duniani, so tumekuja kutazama kushangaa shangaa ya umbali.
Bila shaka ni jambo ambalo la ufahari sana, lakini wacha tuangazie punde hivi karibuni tutaweza kuona kimondo chenyewe kikoje, lakini hivi ndio tumeshawasili. Kwa hiyo hivi karibuni tutapeleka sehemu ambayo kuna kimondo chenyewe tuweze kuona utalii wa namna gani.
Asante sana bosi.
Asante. Tumejivunia Tanzania yenye amani kabisa, Tanzania fahari.
Mimi kwa majina naitwa Robert John.
Okay, mimi binafsi kwa majina naitwa Yeremia Sinkamba.
Karibuni sana.
Karibuni.
Asante sana. Kwa mimi kwa majina naitwa Alex Mwaibambe, mzao wa Ndolezi.
Naitwa Tito Kibonde.
Asante.
Naitwa Baraka Simbwe.
Asante.
Azalia Mwasili.
Asante sana.
Karibu. Sasa huko ndani tumekuja kwa sehemu ya kwanza ni makumbusho, ambapo tunaingia huko kwa sababu tuna vitu viwili, kuna kimondo na makumbusho.
Sawa.
Lakini tutaanza na sehemu ya makumbusho. Hapa unapoona tumepanga kwa vipindi. Hapa ni zama za mawe, muda wa mwisho. Sasa unaona ni mawe ambao wawindaji walikuwa wanajaribu kuchonga kwa ajili ya kupata mawe ya safari, kukatia na vitu gani. Haya.
Okay.
Kabla zama za chuma wanaita flakes, vipande vidogo vya mawe. Hapa ni masalia ya vyungu pia. Kuna maganda ya mayai kule mengi ya ndege. Hivi yote sehemu ya kwanza imepatikana kutoka kijiji cha Nkangamo ambapo kuna hii michoro.
Oh. Okay, hii hapa.
Sawa sawa. Nkangamo na michoro. Kwa uwepo wa hii michoro ni ushahidi kwamba kulikuwa kuna jamii ilikuwa inaishi. Wengi sana walivyosema ni zile jamii ambazo walikuwa wanasema wawindaji na wanakusanya matunda ambao wana makazi maalum. Kwa hiyo ni jamii ya zamani sana. Walikuwa wanachora kuonyesha makazi, kwa sehemu ya makazi yao, lakini wengine kwa wanachora kuonyesha kama sehemu ya kufanyia uwindo. Kutoka hapa hii sehemu hapa ni zama za chuma. Huu ni tunasema ni nyenzo ilikuwa inatumika kwa ajili ya uyeyushaji wa chuma.
Nyenzo.
Nyenzo kwa ajili ya kuchochea ule moto wa kuyeyushia chuma.
Oh.
Kama
Mbona kama nani? Kama
hizo wanaita tu ni udongo mfinyanzi.
mfinyanzi.
Kupitisha kuosha chuma moja moja.
Okay.
Kwa lengo ni kwa ajili kupata vitu kama hivi.
Jembe.
Hao majembe ya mawili.
Jembe hili jembe.
Hao ni majembe, ni shoka, nyengo hizi, kisu hapa, huu mkuki.
Oh.
Hapo mwisho ni chungu.
Okay. Oh.
Sawa kabisa.
Okay, asante. Kwa hiyo tumeweza kuelewa. Pia jinsi ambavyo vilikuwa vinatengenezwa, sio?
Namna wanavyoyeyusha hapo.
Walipokuwa wanaisha chuma.
Wanavyoyeyusha.
Okay. Sawa.
Sehemu nyingine ni kama
Ah.
mawe kwa ajili ya kusagia nafaka.
Naweza nikashika.
Huu ni kwa ajili ya maonyesho tu, lakini sio unaona imeweka vizuri, lakini huu ufagio ni kwa ajili ya wakishasaga unga wanakusanyia ule unga.
Aha, okay, sawa eh. Na huu mfagio?
Sawa sawa.
Huku hivyo ni vyombo vya kupikia, hivi mitungi ya maji.
Hii ndio kwa ajili ya kusagia kama
Kuna hivyo ni vikapu vya kubebea kama pale kichi, na hii hivi viwili ndio vilikuwa vinatumia pombe.
hivi.
Haivuji, umeona hiyo ni
Ndio maana hapo sasa kiweka pombe si kama maji sasa.
haivuji,
Haivuji.
Kwa ajili ya vile mfemfe.
unaona vitu hizi
Kwa kiroho. Ah, hii inaitwa frame frame. Okay.
hizi saa, yaani sana kwa ajili ya chakula.
Kwa ajili ya chakula. Sasa kama ni nani? Mboga umu.
Mboga umeona ile katikati.
Ah, kwa kama bakuli.
Kama bakuli hivi. Sawa.
Hiyo pia.
Ngozi ya chui.
Sio chui, huu ni paka pori.
Pakapoli.
Paka pole. Tafikie chui.
Sio chui. Hivi hapa ni vitu muhimu vya
Na hii kofia.
Kofia.
Hii kofia ya chifu hiyo.
Ah, chifu anaitwa Kabila la Wanyiha.
Kofia ya chifu.
Oh.
Ah.
Na hii?
Mania mpo.
Na hii?
Hivi vibuyu hivi.
Ah, vibuyu.
Anatumia wachifu, kuna kiti, fimbo hizo. Vyote hivyo ni maalum kwa ajili ya shanga, kwa ajili ya mtu chifu.
Ushanga. Ah, alikuwa anavaa mke wa chifu.
Viti.
Kama familia ya chifu hapo.
Viti. Ukiwa jikoni mke wake hiki kiti kwa ajili ya kutengeneza mama. Kwa ajili ya wageni wanafika kwa chifu.
Na hii ya ukutani
Ile ilikuwa ni nguo hii, sketi ya mke wa chifu ilikuwa anavalia. Kwa hiyo ilikuwa nguo ya thamani sana zamani.
ilikuwa ni nguo ya zamani ya bei ghali.
Ya ghali sana, thamani kubwa hiyo. Kwa hapa.
Skuti sasa hivi ni kama thamani labda milioni 50.
Ah, inafuatana mazingira pale pale.
Na wewe namna hiyo.
Huyu ni mke wa chifu.
Ah, chifu Kabila.
Yule anaitwa Chifu Nzunda.
Ah, Nzunda.
Yule anaitwa Chifu Mwamengo. Yule alikuwa ni kiongozi wa machifu wengine. Yule alikuwa ni chifu wa eneo hili, yupo hai mpaka sasa.
Huyu yupo hai mpaka sasa. Oh.
Huyu naye alikufa mwaka jana tu.
Huyu nilikuwa namsikia pia Chifu Nzunda. Na huyu mke wake?
Mke wa chifu huyu bado yupo.
Ah, wote wapo. Tuje hapa.
Huyu inaonekana bado kijana kabisa.
Ah, huyu bado hali na mdogo.
Wanatumia kama ala za muziki.
Hii hapa.
Wanapuliza. Na hivi ni tandala.
Na hii ni ya mnyama gani? Oh, tandala.
Hivi hapa ni vinavaliwa ngoma zikiwa zinachezwa.
Okay. Hizi hapa.
Ah.
Mkuki wanaita au manyanga kwa ujumla.
Oh, okay. Hii.
Hizi
Ngoma ya asili ya Wanyiha. Wanyiha wako mbele bwana.
ni kwao huko.
Ni kweli.
Ona.
Okay. Oh.
Hizi kwa ajili ya kuvulia samaki.
Hii hapa. Tunaita ni mgono.
Mgono hii.
Okay.
Hizi chujio za pombe.
Kwa pombe inapita huko.
Zile pombe wanachuja ni pombe zile wanatengeneza tuseme na ulezi, mahindi,
Inachujwa.
Ah, ile pombe ya asili ile.
wakimimina humo na
Wanatenganisha machicha na pombe yenyewe.
hivi vibuyu hapa. Hiyo ni pasi ya Mjerumani.
Ya Mjerumani.
Ina uzito wa kilo 10.
Jerumani huko kazini.
Ina uzito wa kilo 10.
Kilo 10 hapa.
Hapo ilipo.
Umeona umeandikwa hapo kwenye mkono pasi hapo kwa chini yake. Uliona?
Kilo 10 bwana.
Kwa hiyo inaipashwa kwenye moto, ikishapata moto ndio naanza kunyosha nguo.
Hakuna haja kuweka mkaa wala nini
Unaipasha yenyewe kama yenyewe
Juani.
kwenye moto maana
kwenye moto.
Yaani ikishapata moto kwa maana hiyo haipoi kwa haraka.
yake.
Hizi bangili.
Na maana hapo kilo 10 ni hiyo unavyoiona hivyo hivyo.
Hii chuma tu kama hiyo. Ni chuma yote.
Kilo 10 uzito wa mtu.
Na hii
Kengele na hizo na
haya ukifunga ng'ombe angalau inakuwa nani?
hizi bangili za mama wanavaa wakati wa sherehe.
Bangili za mama. Ni wa kihistoria katika hospitali ya Isoko yaliyojengwa na mkoloni wa Kijerumani mwaka
Ni soko
Moja
1800.
ipo.
Utawala. Kabla Yesu kutawala.
Hizi ni tanuru walikuwa wanatumia kuyoshia chuma.
Tanuru za moto.
Hii tunajenga matani kwa ajili ya kuchomea tofali. Hii kuyoshia chuma.
Ya chuma tu.
Okay.
Kupoa ni shughuli.
Hapa maporomoko ya maji iko Sange village huko.
Na hii iko wapi?
Kwenye hii hapa wanazalisha umeme wanatumia kwenye hospitali pale.
Oh. Kupitia wapi?
Hii maporomoko ya maji.
Sasa unazalishaje kwa kama kiangazi mvua hamna inakuwaje?
Maji hapo muda wote si yani tusemaje, yale wanaita maji ya yani ni ya maporomoko.
Mlimani, kutoka milimani.
Yani inashuka hivi kama maji ya maporomoko, sio natega chini ile mitambo. Kwa hiyo maji yale yanakuwa uwezo.
Huo mto Kiwira ndio huyu. Oh.
Na hiki ndo
Mto Kiwira ushaifika?
kwenye ile daraja Mungu, hilo kimoja ni.
Kimondo, hii ndio kimondo yenyewe.
Kwa hiyo ndio inakuwa huo mtu. Huo mtu ndio unaokuwa.
Hapana.
Hapa sasa
Hapa sasa tunaelekea kwenye kimondo.
Okay.
hapa tunaelekea kwenye kimondo.
Sehemu kamili ya tukio.
Wait to go.
Mm.
Angalia nipige picha.
Achukuliwe, maana yeye achukuliwe kabisa.
Nipige power bank hii hapa.
Upokelewe ili na wewe uonekane huko. Inabidi wewe uonekane huko.
Utaenda kuedit.
Hapo.
Ah, nataka kupiga picha wapi?
Nipige na picha. Hata huku tunavyotembea. Amwemani kama.
Acheza unashangaa ila huko inaonyesha jazini. Si ndio?
Poa.
Kapu. Sasa hivi ndio maana ule imepanda. Angalia.
Anza hapo na nini kuchukua. Hapa ndio kwenye kimondo sasa yenyewe. Oh. Dini bwana, mbona ng'aa kabisa hii? Au umepaka mafuta?
Mmeweka speaker au sio? Tunasikiliza na muziki.
Spika hiyo ni nanili na nasa hiyo.
Ah, nikajua tunaweza tukaanza kusikiliza muziki.
We, hii ni chuma kabisa.
Hiki ni chuma.
Hii ni chuma kabisa.
Chuma we.
Hiki ni chuma.
Unaruhusiwa kufanya majaribio.
Kufanyaje?
Ah, basi kwenye simu yako.
Maana hapa tu.
Sumako nashika tunajaribu.
Smoke nashika. Tuone.
Sivyo?
Hapo maelekezo kidogo. Hapo maelekezo kidogo hapo kila kitu.
Sawa eh.
Hapa hiki ndo kimondo kwanza. Kimondo tuseme kimondo ni mwamba au chuma ambao kinapatikana kwenye uso wa dunia, lakini asili yake vinatoka nje ya tabaka la dunia, katikati ya sayari ya 4 na ya 5. Wengine wanaita Mihiri na Sumbula, wengine wanaita Mars na Jupiter. Huwa mara nyingi wanaita asteroid na vinafanya mzunguko kuzunguka dunia. Kwa vikiwa kwenye huu mzunguko wake vinatokea venyewe kwa venyewe vinagongana. Vikishagongana kuna vipande vidogo vinamenguka. Kwa vipande vinaweza kushuka kuja kwenye uso wa dunia.
Wote.
Na huwa mara nyingi sana vikiwa vinashuka kuna sehemu ambayo vinakuwa vinadondokea. Yaani vinakuwa na wakati wa usiku unawahi kuona vitu vinapita angani. Kwa mara nyingi tunatafsiri wachawi wale, wengine wanaita labda nyota inadondoka hivyo, kutokana na imani tu za kila mtu, lakini ile pale wanaita shooting star, ni jamii ya hivyo vimondo. Pindi vinapoanza kushuka vinakuwa vinaungua, lakini asili yake vyenyewe havitoi mwanga, haina viungui kabisa vikiwa ile sehemu yake, lakini ule msuguano wa gesi tofauti tofauti ndio kinashuka kinaungua. Na huwa mara nyingi sasa vikiwa vinashuka vidogo vinayeyuka vinaishia huko, lakini vikubwa vinashuka chini, na mara nyingi vinadondokea sana sehemu ambazo kunakuwa na mvutano mkubwa, sana sana kwenye kina kirefu cha bahari, pia na kwenye msitu mnene. Kwa hiyo eneo hapo kilipo, kwa sababu kimekaa ni maelfu ya miaka, hiyo eneo ilikuwa eneo la msitu mkubwa sana, kwa kudondokea hapo. Lakini historia, mtu wa kwanza kufika alikuwa anaitwa Mzee Halele. Huyo ndio mgunduzi wa hiki kimondo, alikuwa ni mwenyeji tu wa huko, alikuwa anafanya shughuli za uhunzi na uwindaji. Kwa hiyo katika hizo kazi zake ndio akaweza kufika hapa. Alipofika kwa mara ya kwanza
Kwamba kitu kilichobaki sasa hivi ni kimondo. Na hapa tulipo tulikuwa na mwenyeji wetu ambaye ameweza kutuelezea vizuri kuhusu kimondo, kilitokana nini na ni lini, na tumeweza kunyumbulika na vitu mbalimbali, na tumegundua pia hapa kuna madini mengi sana. Ukiachana na madini ya chuma, kuna kopa, kuna safa mengi mno. Kwa hiyo ni utalii ambao upo ndani ya Tanzania ambao tunapaswa kutembelea tuweze kunufaika nao. Bwana, unapatikana Mbozi. Kunaitwa wapi? Ndolezi, si ndio?
Ndolezi, kata ya Mlangali, wilaya ya Mbozi.
Ndolezi umezungukwa na msitu, wilaya ya Mbozi. Wewe msitu gani?
Hapa kwa jina la msitu ila kuna karibu na milima ya Malenge.
Karibu na milima ya Malenge.
Mnahitaji
Mlima Mlenje, Mlima Mlenje.
Kwa hiyo karibuni sana tuweze
Mlenje.
Karibu na Mlima Mlenje.
kutembelea. Hii ni Dickson Online TV, tupo kwa ajili yako. Live it, we are here together.